Save ase miseleo miseleo ina wala sitambue. Ile nyimbo ikaniingia ndani, nikajikutana nishakuwa compositeur wa kucomposer vyangu mi peke.
Ni sababu ulifurahia ujumbe?
Après cela, oui.
Ni sababu ulifurahia ujumbe ambayo ilikuwa ndani. Okay.
Voilà, na mambo yaliongeleaka sana ikanigusaka ikanisukuma kufanya muziki.
Na mwile namna ndio naona kwa ukiandika nyimbo zako.
Ndio.
Kesho.
Na question ingine peut-être nikuuliza ni maswala gani wewe unakuwa ukiongelea mwa muziki yako? Unakuwa ukizungumzia sana love, unakuwa ukizungumzia sana deception, nini unakuwa ukizungumzia ndani ya muziki wako?
Ah, kwanza kupitia love bado sijakoma kuongelea love. Ningana ongelea muziki zangu zote ni life, life ndio ninaongeleaka sana kabisa.
Ah, ça veut dire que ça utakoma utaanza kuzungumzia love.
Naingia mlove.
Ah, non, non, en tout cas love.
Ni vile. Na katika nyimbo ambayo unaimba, tumetambua kwamba una kipaji ambacho unasema unakuwa ukitumika zaidi ajili ya kuweza kukikomaza, na ni kitu ambayo inakuwa muhimu. Umesema kuwa ni kitu ambayo niliweza kuretenir kama hapana kuzembea, acha uvivu vile vile.
Yeah, yeah, ouais.
Ha? Ni kitu gani ulihitaji kuelimisha jamii kupitia nyimbo hii?
Bo, hiyo nyimbo iliongelea mengi sana. Hiyo nyimbo iliongelea mengi sana. Unaenda jikutana sisi kwanza vijana tunakuwaka na vitu vya pupa sana mu maisha.
Okay.
Tunaenda jikutana kama tunawaza nishaona par exemple Diamond iko Diamond. Mimi Herveboy ninaona Diamond ni mtu mwenye nafuata sana. Donc kila style atafanya ifo na mimi nifanye juu iko na mimi nionekane sa Diamond. Haiwezekani vile mnyimbo yangu. Nyimbo yangu inaongea kuwa utezi kusikia Diamond ni Diamond.
Mhm. Okay.
Anavala sijue pantalo gani anavala mwili yote anatia tatouage na utenda bitia. Diamond atapita hapa na utapita hapa. Batakuita voyou na japo limite Diamond.
Okay.
Njo ilisukuma nyimbo yangu kwenda na nikaandika.
Ni kusema ulialika wakaaji wa wanamuziki kwa upekee katika kazi zao.
Ndio.
Wewe binafsi upekee wako unakuwa gani?
Bo, kwangu mie donc ninafanya kama miziki zangu donc kujielewa mi peke. Donc il faut kwanza nijielewe mbele wengine banielewake, il faut kwanza nijielewe.
Na inakuwa ni kitu muhimu sana, so unajiita kuwa mwanarapa.
Yeah.
En tout cas, ce n'est pas un domaine très facile, hein. Asa tutakuwa tukikupatia nafasi yako, tutakuwa tukikupatia chungu yako kwa kukuivishia kitu kidogo. David Bahati, nitakuomba en tout cas utubalance instrumental moya fulani, na Herveboy atakuwa akitupatia kitu kidogo ambayo wapendelevu wa mitabendi ya kiutamaduni Uwezo FM watakuwa en tout cas wakijije que talent za mjini wa Bukavu, ba underground sa vile ba ancien, ni batu ambao wanakuwa en tout cas très engagé. So instrumental hii ni kwenu nyinyi wapendelevu wa mitabendi Uwezo FM.